Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Juja Dorothy Migalusha amesema polisi walivamia jumba hili baada ya kupata habari kutoka kwa wananchi.
Tuliweza kufika hapo na tukaingia kwenye hili boma ambalo mnaliona hapa na tukapata kwamba ni mahali ambapo kuna mambo ya ulanguzi ya dawa ya kulevya, bangi kwa ufupi, na tumeweza kukagua na kuangalia kwamba tumepata karibu kilo 900 ya bangi ambayo inaaminika inaweza kuwa ilitolewa kwa nchi ya jirani.
Bangi hii inasemekana kutoka katika taifa jirani na mshukiwa mkuu mwenye jumba hili Martin Mungai mwenye umri wa miaka 28 akisemekana kuisambaza katika maeneo ya Juja kati ya maeneo mengineyo.
Na street value tumeweza kuikagua hiyo bangi na tunaona inakaribia kama ya dhamana ya shilingi milioni 23 street value. Na katika korokoroni tuko na watu watano. Mmoja ni mwenye nyumba ambaye tunaamini ni mwenye hiyo bangi na wafanyikazi wake wawili ambao tunaamini walikuwa pia wanamsaidia katika kufanya hiyo biashara ya bangi. Katika korokoro pia tuko na watu wawili ambapo baada ya kushika huyu mwenye alikuwa na hii bangi walijaribu kupea maafisa wa polisi hongo ambayo inatoshana na shilingi 689,000. Pia tumewashika na tutawashtaki na makosa ya kujaribu kuhonga maafisa wa serikali ili wasiweze kuchukuliwa hatua.
Saa za asubuhi wasichana hawa watano walifika katika jumba hili wakiwa na gari aina ya Mazda Demio, lakini baada ya kuhojiwa na maafisa wa polisi na gari lao kuchunguzwa likapatikana na misokoto sita ya bangi shilingi 50,100. Wanashukiwa kutumiwa kama walanguzi wa mihadarati na hatimaye kujipata kwenye mtego wa panya.
Na hii bangi imekuwa kikwazo katika usalama yetu, ambapo tunaona kwamba inaweza kuwa inauzwa katika maeneo ya Juja na maeneo ingine ambayo inakaribia sub county ya Juja.
Operesheni hii imeendeshwa na maafisa wa polisi, maafisa wa kukabiliana na jinai na wale kutoka maabara ya serikali. Washukiwa hawa sasa wanatarajiwa kuwasilishwa mahakamani wiki ijayo mjini Nairobi. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kijiji cha Mwireri Juja Farm, kaunti ya Kiambu, mimi ni Weru Mwangi.